Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, marafiki waninyoka. Jamani, hizi nyimbo zenu mtakuja kutuua. Wasanii mpaka mnatupa stress. Sasa tuachie nyimbo gani? Tuachie singeli, mchiriku, mduara, tufanyaje? Maanake sio kwa hii mapozi jamani. Watu tufanyaje? Diamond na timu yako mmepanga kulipua nchi. Wasanii mpaka sasa hivi wamekuwa na hofu, kichwa cha habari, wasanii wapata hofu, waishiwa nyimbo. Jamani, mapozi na mimi, mina mapozi na mimi, mapozi na mimi, ai, mina mapozi jamaa, aya sawa.
Vita kunako game la Bongo Flava bado ni mbichi kabisa na ndio kwanza mwaka 2024 umeanza, lakini wasanii wanabutuana kinoma noma. Sasa hatimaye msanii mpya wa Diamond Platnumz pale WCB D Voice ameibuka na kumpiga dongo zito Harmonize, kitu ambacho kimesababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Msanii mdogo kama huyo ambaye ametambulishwa juzi tu hapa anapata wapi jeuri ya kuweza kumponda Harmonize ambaye kwa sasa ni giant wa muziki wa Bongo Flava? Sasa D Voice amemwambia Harmonize kwamba ameishiwa nyimbo, yani hana nyimbo ya kuweza kutoa kwa sasa, lakini pia anaweza akauliwa na Diamond Platnumz. Yani D Voice amesema kwamba Harmonize asipoangalia anaweza akauliwa na Diamond Platnumz, na akaongezea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz analipua hii nchi kwa balaa ambalo analifanya. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Imekuwaje mpaka msanii mpya Diamond Platnumz ametoa kauli kama hiyo kwenda kwa Harmonize, lakini pia bosi wake Diamond Platnumz amechukuliaje hiyo kauli, maana ni msanii wake. Ngoja nikupe story kamili. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. D Voice ambaye ni msanii mpya pale WCB, msanii wa Diamond Platnumz, alijirekodi video akiwa anaendesha gari yake, alafu alisikika akiimba wimbo wa bosi wake, yaani wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Mapozi. Alafu akasema kwamba Diamond Platnumz atakuja kulipua hii nchi kwa sababu balaa analolifanya ni kubwa kinoma noma. Alafu akasema kwamba wasanii pinzani wote wameishiwa nyimbo za kutoa kwa sababu Diamond Platnumz ameshafunga kazi tayari. Akatupa dongo gizani kwenda kwa Harmonize ambaye kwa sasa anashindanishwa na Diamond Platnumz. Lakini pia akasema kwamba Diamond Platnumz atakuja kuwatoa roho wasanii wenzie, hususan wale ambao ni wapinzani wake, mahasimu wake kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa hiyo kauli mashabiki wa Harmonize hawakufurahishwa nayo hata kidogo, wakamvamia kwenye peji yake ya Instagram na kuanza kumtolea maneno mabaya. Wengi wameona kama vile dogo amemdisrespect Harmonize, kitu ambacho hakijakaa sawa. Hawalingani kwenye umri, lakini pia hawalingani hata kwenye muziki. Harmonize yuko mbali kinoma noma. Lakini wengine wameona kama vile Diamond Platnumz ndo amemtuma D Voice ili aweze kutoa kauli kama hiyo kwenda kwa mahasimu wake, ni kama vile kuwakejeli ama kuwapoteza mchezoni, kwa sababu dogo kama huyo anapotoa kauli kama hiyo lazima tu utajihisi vibaya. Kauli hiyo ya D Voice imelinkiwa moja kwa moja kwa Harmonize kwa sababu mpaka muda huu hapa wasanii ambao wanatajwa zaidi kuwa kwenye mashindano ni Harmonize na Diamond Platnumz. Tangu mwaka uanze, Harmonize ameachia ngoma yake ya I Made It ambayo amemshirikisha msanii Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol, lakini pia Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ya Mapozi ambayo amemshirikisha Baisa Babylon Busy, Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa wasanii hao kwa sasa wanashindanishwa na kila mmoja anajinadi kwamba ngoma yake ni kubwa kuliko mwingine. Sasa hiyo kauli aliyokuja kuitoa D Voice ikapigia mstari kabisa kwamba dogo ametumwa na lebo yake ili aweze kutupa dongo kwenda kwa Harmonize. Dondosha maoni yako hapo chini comment, uniandikie nini mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea kwa kauli ambayo ameitoa D Voice kama dongo ama kijembe kwenda Konde Gang pale kwa Harmonize. Na video ni hiyo ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako, na nimekuwekea sauti ili uweze kusikia kile ambacho amekiongea mwanzoni kabisa kabla sijaanza kusimulia hii story, ili uweze kupata picture kile ambacho D Voice amekisema. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.